Karibu Tuzo Online.
Mechi nzito kwelikweli, ligi ya wanawake ambayo itakuwa inafanyika leo hapa katika uwanja wa Uhuru, na hivi ndivyo ambavyo vinara wa ligi ya wanawake wanaingia uwanjani, JKT Queens wakiwa na kibarua kizito kwelikweli kuvaana dhidi ya Yanga Princess ambao mpaka hivi sasa wana alama 28 pekee, alama ambazo kuwapeleka kwenye ubingwa hazitoshi. Ilikuwa ni nia yao ya dhati kabisa kuhakikisha msimu huu wanapambana waweze kuwa mabingwa, lakini mambo yamekuwa tofauti na JKT Queens, timu pekee ambayo mpaka hivi sasa haijapoteza mchezo wote ule kwenye ligi ya wanawake ambayo imekwisha cheza mechi 15 kwa kila timu ambayo inashiriki, zikiwa zimebaki mechi tatu ukijumlisha na mchezo wa leo. Baada ya mchezo wa leo kutakuwa kuna mechi mbili pekee ambazo zimebakia. Nyuma ya JKT Queens yupo Simba Queens, lakini pia Fountain Gate Princess ambaye naye anapambana kweli kweli kuhakikisha anaweza kupata ushindi. JKT Queens ndio wa kwanza kuingia na kuanza kupasha misuli moto hapa katika uwanja wa Uhuru. Na hawa ni Yanga Princess ambao kwa hivi sasa nao wanaingia hapa katika uwanja wa Uhuru tayari kwa ajili ya mchezo huu dhidi ya JKT Queens ambao ni mchezo muhimu kweli. Mchezo wa kwanza timu zote mbili zilitoshana nguvu kule Meja Jenerali Isamuhyo, ambako mchezo ulimalizika kwa kutokuwa na mbabe. Baada ya JKT Queens kuingia uwanjani kwa hivi sasa, Yanga Princess nao wanaingia. Baada ya mchezo huu, Yanga Princess atakuwa kabakiza michezo miwili ambapo yote ni ya ugenini. Mchezo dhidi ya The Tiger Queens ya mkoani Arusha, lakini pia dhidi ya Amaan Queens ambao utakuwa mchezo wa mwisho. Wakati upande wa JKT Queens yeye bado ana kibarua kizito, kwa sababu baada ya mchezo huu anaenda kupambana tena na Fountain Gate Princess, mtu ambaye wanapambana kuhakikisha kila mmoja anapata ubingwa. Kwa hiyo wataenda kupambana na atakayeibuka na ushindi basi atakuwa na nafasi nzuri zaidi ya kwenda kuwa bingwa wa ligi ya wanawake kwa msimu huu. Na mchezo wa mwisho kwa JKT Queens itakuwa dhidi ya Mkwawa Queens kule mkoani Iringa, mchezo ambao utakuwa unafunga pazia kwa ligi ya wanawake msimu huu, na hapo tutajua bingwa ni nani. Pale juu JKT, Fountain wote wamekuwa kwenye kiwango bora sana wakipambania kuwa mabingwa wa ligi ya wanawake. Nikumbushe, hii ni Tuzo Online. Kama bado huja subscribe, fanya hivyo hivi sasa. Update zote za mchezo huu na interview baada ya mchezo utazipata hapa hapa. Lakini kwa wale ambao wanatamani kutazama mechi hii live, kama una app ile ya FIFA Plus, basi mechi hii itakuwa ikionekana huko live. Sisi tutakuwa na uwezo wa kuletea highlights za magoli, udambwidambwi, lakini mechi kuonekana live, kama huna app ya FIFA Plus download, utakuwa unatazama mtanange huu live popote pale ambapo upo.